Katika juhudi za serikali za kuhamasisha na kushirikiana na nchi pamoja na asasi mbalimbali katika kudumisha amani na utekelezaji wa malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu huu unaoendelea sasa, ilani ya 2015 2020 na hii ilani mpya 2020-2025, tunapoanadi wagombea wetu kwa na chama chetu, basi hapana shaka tunazungumzia swala la amani, umoja na mshikamano.
Huo ni ufunguzi wa kongamano la amani ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein akiongozana na viongozi wengine wakiwemo wagombea urais kupitia vyama tofauti tofauti na viongozi wa dini wamekutana kwa pamoja katika kongamano hilo la kuombea nchi amani, upendo na utulivu hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu. Katika kongamano hilo, Dr. Shein amewataka wananchi kutafakari ni viongozi gani wanaowafaa ambao watalinda amani na umoja wa Wazanzibari.
Tulitumia kongamano hili kwa kutafakari ni viongozi gani hao wanaotufaa, watakaotuvusha kwa salama na amani katika kipindi hiki kijacho cha miaka 5 ya uongozi wa nchi yetu. Tuwachague viongozi tunaowaamini watakaweza kuulinda urithi wetu na utamaduni wetu, urithi na utamaduni wa kuvumiliana, kupendana na kushirikiana bila ya kujali dini, makabila na tofauti zetu.
Naye makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amewataka Wazanzibari kuenzi na kutunza amani hii ambayo tupo nayo.
Nawaomba Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kuienzi na kuitunza amani hii ambayo ni neema kubwa tulijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Wagombea wa urais waliofanikiwa kuhudhuria katika kongamano hilo nao wamewataka wananchi kudumisha amani na utulivu.
Amani inaletwa na utulivu wa watu wake, hailetwi na wingi wa askari nchi iliyokuwa nao. Sisi hapa Tanzania tumepata bahati kubwa ya kuwa na wananchi watulivu ambao wameweza kuijenga amani na kuidumisha. Ni wajibu wetu sote kama wananchi kuhakikisha inaendelea.
Sote kwa pamoja tuungane, tusimame pamoja, tupambane na watu ambao watatuvurugia amani ya nchi yetu kwa sababu ya madaraka. Anayetoa nafasi ya uongozi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tuijadili kwa undani jinsi ya kuitunza amani yetu tulionayo hivi sasa, ambayo iliasisiwa na viongozi wetu waliotutangulia hapo mwanzo. Kwa hiyo amani ya nchi yetu tuijadili kwa undani na kuithamini kama tunavyothamini mboni ya macho yetu au moyo wetu.
Viongozi wa dini nao walikuwepo.
Alika viongozi wengi sana wa vyama vya siasa ambao walikuwa tuwe nao hapa, lakini waliokuwepo nafikiri tumewaona na tunawashukuru kwa nasaha zao na hotuba zao. Wote wamezungumzia amani.
Ya Rabbi, tunakushukuru kwa kutujalia ndani ya nchi yetu hii tukafunikwa na neema ya imani ya dini zote na pia neema ya utulivu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.